Naam, na sasa hivi ni kwamba tume ya uchaguzi nchini IEBC inafanya kikao na wagombea wa urais pamoja na wawakilishi wao kuzungumzia swala la fomu za kunakili matokeo maarufu kama form 34A na 34B. Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ulikuwa umeibua tetesi kuhusu kuchapishwa kwa fomu zaidi za kunakili matokeo ya rais. Mwenzetu Ben Kirui tunaungana naye. Kumbuka mapema ulikuwa kwa kikao ni cha faragha. Sasa hivi Ben Kirui, washamaliza kikao cha faragha au la? Na kama hawajamaliza, je, ni taarifa zipi nyepesi nyepesi ambazo umezipata hadi kufikia sasa?
Naam, Rashid, ni kweli kabisa, bado ni mkutano wa faragha ambapo wanafanya tu mashauriano na wale wawakilishi wa wagombea urais. Hakuna mgombea wa urais hata mmoja ambaye amehudhuria mkutano huu ambao unaandaliwa hapa katika mkutano ama Bomas. Hapo awali mgombea mwenza wa kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Martha Karua alikuwepo na alisema kwamba
Naam, tunaomba radhi tena, baadaye tutarudi kwake Ben Kirui atufahamishe mengi kuhusiana na yale ambayo labda ameyapata ambayo yanazungumziwa kwa kina katika kikao hicho cha faragha.